Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Harith Uthman kutoka viwanja vya msikiti wa Mfalme Muhammad wa Sita jijini Dar es Salaam, ambapo leo tarehe 24 mwezi wa pili 2024 siku ya Jumamosi inahitimishwa dua adhimu ya siku tatu ikiongozwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, dua kuwaombea mashehe, viongozi na viongozi wa nchi, viongozi wa dini, pamoja na kuiombea nchi yetu hii tukufu. Mgeni rasmi katika dua hiyo ya leo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Alhaji Hussein Ibn Mwinyi. Huyu hapa Alhaji Swed Tayyib Al-Imam ambaye ni katibu wa kamati ya maandalizi fanyika leo. Alhaji Swed Imam, leo ni nini hasa kitafanyika? Waambie watu Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Ni asubuhi ya saa 2 sasa na nusu tukiwa katika uwanja ambapo dua itafanyiwa hitimisho hapa, ambapo mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuwa ndio anahitimisha dua hii ya siku tatu. Niwafahamishe tu kuanzia asubuhi hii saa 3 mpaka saa 6 tutakuwa na shughuli ya kuendelea na dua ili kumalizia katika dua hiyo. Lakini pia tukifika saa 6 mpaka saa 6:30 ni maandalizi ya swala ya adhuhuri, na baada ya swala ya adhuhuri saa 7:15 watu wote tunatakiwa tuwe tumeshaingia katika uwanja huu kwa ajili ya kumsubiri mgeni rasmi ambaye tunataraji atafika saa 7:30 katika eneo hili. Tutapata hotuba mbili muhimu sana katika ratiba hii. Tutapata mufti wa Kenya Sheikh Mwinyi Baba Jamalulail ataelezea umuhimu wa kuwakumbuka na kuwataja waliotangulia mbele ya haki, waliojitolea katika kufundisha, waliojitolea katika kutoa mali zao, waliojitolea katika kusimamia masuala ya dini. Baadaye mufti ataelezea historia ya watu wachache waliopo kutokana na umuhimu wa mchango wao kabla hajamkaribisha rais ambaye ni mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Niwashukuru sana, niwakaribishe wote na kila kitu kiko tayari na kila kitu kinaenda vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, pamoja na hayo sasa, hebu tuende sasa, nini unawaambia wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Waislamu na wananchi wengine?
Wote ambao wanafikiri kuja ni vizuri wakaja wakasalia katika msikiti huu la wa BAKWATA makao makuu hapa Muhammad wa Sita, lakini pia wale ambao watakaosalia kwengine wajitahidi sana mpaka saa 7:15 wawe wameshaingia katika uwanja huu. Huu ndio utaratibu mfupi.
Ni ndugu yako Harith Uthman Kosa Sanda na Hatu Ibn Mrif Albolisi Aliranji Alubayudi Alqadri Alazhari, mwandishi maalum wa Samahat Mufti wa Jamhuri na mtumishi wako mtiifu wa shukran.